Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji kupitia chaneli yetu hii pendwa, kwa majina naitwa Ustadhi Dr. Juma Tito. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kunijalia kuwa Muislamu. Ni neema kubwa kwa sababu mimi sikuwa Muislamu isipokuwa Mwenyezi Mungu amenijalia nimeona nuru ya Uislamu na kuweza kusilimu kuingia kwenye dini hii ya Uislamu, na namwomba Mwenyezi Mungu ajalie familia yangu na wao waweze kuingia katika dini hii, wazazi wangu wote wawili ambao bado hawajabahatika kupata neema ya kuwa Waislamu. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda au wanapenda kuita Musoma, maana mkoa wa Mara umesahaulika, inatumika jina Musoma, lakini ni mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kuwa Muislamu. Leo nitakuwa na mada kwa ufupi sana, nikufahamishe we ndugu yangu katika Adam ambaye bado hujabahatika kuwa Muislamu. Maana yake upate ujumbe huu ili uweze kuiona neema na nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe uweze kusilimu. Na mada yangu ya leo itakuwa inaambatana kwa sababu tuko katika karibu mwezi huu ambao ni mwezi mtukufu, mwezi huu ambao ni mwezi mtukufu ni mwezi wa mfungo tatu. Mwezi wa mfungo tatu ni mwezi mtukufu katika kalenda ya Kiislamu, ni mwezi ambao una historia, una mambo makubwa. Mahujaji huwa wanakwenda katika ibada ya hija, lakini kuna historia kubwa ambayo inamhusu Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Sasa siku ya leo nataka nizungumzie kwamba huyu Nabii Ismail ambaye ana historia kubwa sana katika Uislamu, ambaye wasiokuwa Waislamu huwa wanamkataa kuwa sio mtoto halali wa Nabii Ibrahim. Wanasema Nabii Ibrahim alizini, maana yake si mtoto halali, ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa leo nitaangalia maandiko mawili tu ili ujue, lakini nikufahamishe msikilizaji wetu, Wakristo na wataja directly kwamba ndio wanaokuwa wanamkataa Nabii Ismail kwamba si mtoto halali. Niwaambie kwa nini wanamkataa Nabii Ismail. Wanamkataa Nabii Ismaili ili wapate tiketi ya kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wameanza kumkataa Nabii Ismaili, wameanza kukataa ndoa zaidi ya mke mmoja. Maana yake wanajua Wakristo wakikubali kwamba ndoa zaidi ya mke mmoja ni halali mbele za Mungu, watalazimika kukubali kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa na wanawake wawili ambaye ni Sara pamoja na Hajri. Itabidi tuangalie, je, Hajri alimzaa nani? Je, huyo aliyemzaa alikuja kumzaa nani? Maana yake utakuja kwamba katika ukoo wa Nabii Ismaili ndimo ametoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaona wakatae ndoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo Wakristo wanapokataa ndoa zaidi ya mke mmoja, wana maana indipri ili waweze kupata fursa ya kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nitawafahamisha leo kwamba Nabii Ismail ni nabii halali wa Mwenyezi Mungu, na Nabii Ismail ndiye mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Nabii Ismail ndiye aliyekusudiwa kutolewa sadaka ama kuchinjwa. Lakini kabla tujaenda kufungua maandiko mawili matatu kuthibitisha hilo kwamba ni mtoto halali, tena Nabii Ibrahimu alikuwa na mke mwingine ambaye ni Hajiri aliyemzaa Ismaili, ni mke halali. Tutaangalia kwa maandiko tena, nitaangalia maandiko yale yale yanayotoka kwenye Bible ili uone kwamba wewe ndugu yangu katika Adamu, zinduka, fata Uislamu, umfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibni Abdul Muttalib ibni Abdullah Muhammad ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Manaf ibni Kusei ibni Krab ibni Mura ibni Kab ibni Luai ibni Gharib ibni Fil ibni Malik ibni Kinana ibni Khuzaima ibni Mudrik ibni Riyasa ibni Mudhar ibni Zal ibni Mad ibni Adnan ibn Ismail. Manake narudi pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ukoo wake unarudi kwa Ibn Ismail, Ismail ibn Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ukienda mpaka Ibn Nazari, utakwenda mpaka kwa Huti, utakwenda mpaka kwa Nuhu, utakwenda mpaka kwa Idrisa, utakwenda mpaka kwa Adam alayhi salatu wasalam. Sasa Huu ndio ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unakwenda mpaka kwa Ismaili. Tunarudi kwa hapo sasa kwa Ismaili. Je, ni mtoto halali? Hebu tusafiri katika andiko moja mtazamaji wangu, twende katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 4, au kanisani wanaita fungu la 4. Linasemaje? Na nukuu kama lilivyoandika 15 mstari wa 4 nasema, neno la Bwana lilimjia likinena, huyu hatokurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Haya ni maneno yanamwijia Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu alikuwa na umri mkubwa, analalamika kwamba ameshazeeka na hana mtoto. Ukumbuke Sara kihistoria alikuwa bado hajapata mtoto, alikuwa tayari ashakuwa tasa, hajapata uzao. Sasa Nabii Ibrahimu anasema, analalamika kwa Mwenyezi Mungu, ni nani atakaye nirithi mimi? Maanake lazima upate mtoto atakayemwachia urithi. Ndio Mungu anasema, neno likamujia Ibrahimu likasema, hatokurithi huyo isipokuwa yule atakayetoka katika viuno vyako. Sasa tusafiri, nani aliyetoka kwenye viuno kati ya Ismail na Ishaka? Twende katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 16, tuanzie mstari wa kwanza. Inasema, basi Sara alikuwa mkewe Ibrahimu, hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake ni Hajri. Kulikuwa na mfanyakazi aliyekuwa ndani ama mjakazi anaitwa Hajri ama Hajra. Sara akamwambia Ibrahim, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Ibrahimu alisikia sauti ya Sara. Sara mkewe Ibrahimu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Ibrahimu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Sikiliza vizuri hapa, maana yake huyu mwanamke akasema, mme wangu, tumchukue huyu mjakazi wetu au muoe huyu awe mke wako, ili lengo upate nini? Uzao. Kumbuka katika maneno ya Mungu amemletea katika ndoto, anasema atakayekurithi ni yule atakayetoka katika viuno. Nini kilifanyika? Tuendelee hapo upate mazuri kwamba ni Ismaili. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba, naye alipoona ya kwamba amepata mimba akawa duni machoni kwake. Sikiliza vizuri hapa kilichotokea baina ya Ismail na baina ya Hajr na Sara. Maanake tayari ashakuwa mtu na mke mwenzie, kukawa na wivu wa wanawake. Ndipo sasa wakaanza, kwa sababu huyu ana ujauzito, huyu asiyekuwa na mimba akaanza kuona tayari kama mapenzi yako kwa huyu, kwa hiyo ni wivu tu. Kikaendelea nini? Sara akamwambia Abraham, naye Abrahamu akamwambia Sara, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee jema machoni pako. Sarai akaa anamtesa, maanake ni wivu wa kuwa tayari huyu ana mimba, ikawa ni wivu wa wanawake. Sikiliza vizuri mstari wa 7, 16 kitabu cha Mwanzo mstari wa 7 inasema hivi: malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuru, akamwambia Hajiri. Jiulize swali mtazamaji wetu, hebu jiulize wewe Mkristo, malaika anamtokea Hajiri akamwambia unatoka wapi? Huyu ni malaika ametumwa na Mungu. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena Hajiri, nakimbia kutoka mbele ya bibi yangu Sara. Malaika wa Bwana akamwambia, huyu ni malaika wa Mungu anamwambia nani? Hajira. Anasema ya kwamba rudi kwa bibi yako kanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako na uzao wako, wala hautohesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba. Huyu anayesema maneno haya ni malaika wa Mungu, anamwambia Hajira, una mimba, utazaa mwana wa kiume, tena na mtoto wa kiume anayebashiri ni malaika, nawe utamwita jina lake Ishmaili. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia, jina la Ismaili limeletwa na malaika. Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Sasa sikiliza vizuri, naomba niulize swali hapo kwa wewe ambaye inawezekana ni msomi wa Bible, ni Mkristo. Inawezekana vipi mnasema kwamba Ibrahimu alizini kwa Hajri? Hivi inawezekana malaika aliyetumwa na Mungu akaleta jina la Ismaili kwa mtoto wa zinaa? Jiulize swali hilo. Hii ni Biblia. Mtoto wa zinaa, jina la Ismaili limeletwa na malaika. Anaweza kuwa mtoto wa zinaa jina likaletwa na malaika? Jiulize hilo kwamba hapa kuna mchezo mnachezewa, ni kufata Uislamu.
Ndugu yangu, inasema naye atakuwa kama punda mwitu, na mbele ya watu atakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Anasema huyu mtoto Ismaili naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wa watu wote utakuwa juu yake, na yeye mkono wake naye mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Hebu niishie hapo. Ukiendelea angalia ya maneno yameeleweka. Na baadaye kweli ukiendelea chini, baada ya kuzaliwa mtoto Ismaili walimuita jina Ismaili kama alivyoitwa na malaika. Atakuwa mbele ya ndugu zake wote na mkono wake utakuwa mbele ya ndugu zake wote. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Ismaili huyu yeye atakuja kuwa mbele ya ndugu zake wote. Ndugu wa Ismaili ni Ishaka aliyekuja kuzaliwa baadaye. Kwa hiyo ndugu wa Ismaili ni Ishaka, lakini kumbe tunaambiwa Ismaili atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Na ukija kuangalia ndani ya ukoo wa Ismaili nimeutaja hapa, ndio nakuja kumkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya ukoo wa Ismaili ndio namkuta, anasema atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Hebu sikiliza vizuri. Ismail unamkuta Ibrahim ambaye alimzaa Ismail, unakuta unaikuta kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abda ibn Abdallah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Manaf ibn Kusay ibn Kurab ibn Mula ibn Kab ibn Lai ibn Gharib ibn Fil ibn Malik ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Arisa ibn Mudhari ibn Zali Maadi Adinan, unakuta Ismail. Kwa hiyo utakuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anakuja kukaa sasa, ndio nabii wa ulimwengu wote. Ndio maana mkono wake unakuwa juu ya watu wote, na yeye ndiye anayekuja kuwa kiongozi wa dunia nzima. Ametoka kwa Nabii Ismaili, na utabiri ulikuwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo Ismaili ni mtoto halali wa Nabii Ibrahim na ndiye aliyekusudiwa kutolewa sadaka kwa kuchinjwa. Hata ukisoma Qur'ani 37:101 utapata mambo mazuri Qur'ani imeeleza kuhusu Nabii Ismaili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wetu, ndugu yangu wewe katika Adam, Nabii Ibrahim hakuzini, ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ismail ni mtoto halali wa Nabii Ibrahim. Nabii Ismaili ukoo wake ndio ametoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiendelea na maandiko ndani ya Biblia katika kitabu cha Mwanzo inasema, maana Ismaili atazidishwa uzao wake na yeye atazaa masaid 12. Ukisikia masaid 12 ndio ule Bani Quraysh walikuwa ni 12. Huku kuna Bani Israeli watoto wa mzee Yakub walikuwa 12. Lakini Ismaili kizazi chake yeye ndiye atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuja kuwa mtawala na ndiye aliyewaswalisha manabii wote. Maana yake manabii wote yeye Muhammad ndiye mkubwa wao, katoka katika kizazi cha Nabii Ismaili. Kwa hiyo Ismail ni mtoto halali. Ismail, jina la Ismail limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ndiye ameleta jina, kama vile ukisoma kitabu cha Luka, malaika Gabrieli alivyotumwa na Mungu kwenda kwa mtu anaitwa kwa nyumba ya Yusufu, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa anaitwa Mariam, na kumpa habari za kuzaa mtoto, watamuita jina lake Yesu. Kwa hiyo malaika yule aliyoleta jina la mtoto ataitwa Yesu, ndio malaika huyo aliyepeleka jina la Ismaili kwa Hajra. Kwa hiyo Hajra ni mke halali wa Nabii Ibrahim, na ndiyo maana malaika akamtokea na akamletea habari za kupata mtoto, na mtoto anaitwa Ismaili. Haiwezekani, haingii akilini eti jina la Ismaili liletwe na malaika eti mtoto huyo awe ni mtoto wa zinaa, labda atakuwa sio Mungu wa kweli. Kwa hayo machache, una maswali, unahitaji tujadiliane mada hizi, usipate tabu, lakini unaweza ukawezesha huduma hii ndugu yangu, tuweze kufikisha ujumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe kutuunga mkono, tuweze kupata vyombo vya kisasa ili tuweze kurekodi mada zetu mbalimbali. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema ya kuwa Muislamu. Mimi nilikuwa ni Mkristo tena ambaye ukiangalia mkoa wa Mara, mimi mkoa wa Mara mnaofahamu, na mimi nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kunijalia kuwa Muislamu. Kwa hiyo unaweza ukawezesha, unaweza ukanipigia moja kwa moja kwa namba zifuatazo. Unaweza ukanipigia moja kwa moja kwa namba zifuatazo: 0762 0762 38 39 79, 0762 38 39 79, au kwa WhatsApp unaweza ukanipata kwa namba ya 0653 84 77 90, tukaweza kufundishana tukaelimishana, lakini unaweza kutuwezesha pia kuweza kufikisha ujumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri, na kusilimu ni bure wala kuhitaji gharama yoyote. Iufate Uislamu upate nusra mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.